Mambo vipi mtaalam?
Shwari.
Bwana, kupitia account Instagram yako tumeona kwamba kuna taarifa kuhusiana na tetesi za usajili, lakini ukiainisha au ukitoa orodha ya nyota kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika ambao wamefanya vizuri na reaction bwana, nadhani ni nyota watano, ukasema kama unafanikiwa kuwapata hawa ndani ya kikosi chako basi fainali au kombe au ubingwa wa ile tunasema ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho unauleta katika timu yako.
Yeah.
Tutajie wachezaji na kwa nini, kwa namna gani ambavyo umewataja wale umewaona wanaweza kuwasaidia wachezaji. Nafikiri wengi tunaweza tukaona hapa kwenye chani, kwa sababu nimeona wengine anatoka Kongo, ni moja kati ya mabeki bora kabisa ambao kwenye ligi ya Kongo imemalizika. Nimemfuatilia nikaona ni beki mzuri. Tuambie.
Yeah. Na kimsingi kwanza niliandika hiyo sasa hivi tupo kwenye dirisha la usajili na hapo kuna baadhi ya nyota watakuwepo kwenye fainali za CHAN.
Sahihi.
Kwa hiyo niliandika hiyo story kuwaambia tu watu kwamba ukipata hii package ya wachezaji, basi mwanangu utakuwa uko mbali sana. Yaani hiyo timu itakuwa ni hatari ikiwa na hiyo package. Na ukiangalia ni package ya nafasi mbalimbali. Hapo hamna golikipa tu. Lakini tukianza na mchezaji wa kwanza ni Celestin Ecua ambaye huyu anazungumzwa kwamba ameshamalizana na Young Africans. Celestin Ecua kutoka Ivory Coast, one of the best striker. Anacheza kwenye position ya striker, anaweza kucheza position ya wingers. Ni mchezaji mwenye nguvu, ana pace, yale material ya Pacome Zouzoua, material ya Stefan Kiazizi ndio material ya Celestin Ecua au Bin Kramo.
Aubin Kramo.
Yes, wanafanana fanana. Yaani wale wachezaji namaanisha wachezaji aggressive. Umeelewa? Sio wachezaji wa basics. Wachezaji aggressive ambao wanaweza kukupa kitu, wenye nguvu, wanaweza kuforce kitu kikatokea. Ndio miongoni mwao pamoja na Celestin Ecua. So huyo kwangu mimi niliona one of the top players. Mwingine ambaye nimemweka kule kule kwenye safu ya ushambuliaji ni Evra Bagno. Yes, Evra Bagno huyu ni striker ambaye anacheza kwenye kikosi cha ASO Chlef ya Algeria. Msimu wake wa kwanza anatoka Togo anaingia Algeria, alikuwa second top scorer. Msimu wake wa pili anakuwa third top scorer, nafasi ya tatu kwenye orodha ya upachikaji 24 25.
Ambao nawazani 24 25.
Kwa ligi za Afrika Kaskazini kupata idadi hiyo ya magoli kwa mchezaji kutoka Sub-Saharan, hey, hiyo ni hatari. Yaani huyo mchezaji ni hatari. Kwa hiyo yupo kwenye kikosi cha ASO Chlef, quality yake ni kubwa, lakini kama timu yoyote ya Tanzania inapata huduma yake, basi inakuwa imepata bonge moja la striker. Na striker ambaye ana nguvu, yuko aggressive kwa kaliba ya mpira wetu sisi, anaweza kucheza vizuri sana kwenye left footer. Skills zimelala miguuni, lakini pia accuracy ni ya hali ya juu kwenye kufunga. So Evra Bagno kwangu mimi naamini ni top striker sasa hivi sokoni. Sawa. Mchezaji mwingine hapo ni kiungo wa ushambuliaji Hussein Badamasi. Badamasi Hussein anatokea Tout Puissant Mazembe.
The Tupisa.
Na anatokea Tout Puissant Mazembe. Badamasi Mazembe alimsajili baada ya CHAN ile ya 2022 23 kumalizika. Walimuona pale akiwa na kikosi cha Niger. Niger yao ilifanya vizuri, wakaenda kucheza mpaka third place ile kugombania mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu ndio.
Performance ilikuwa bora sana kwa huyo mchezaji. Wakamuona TP Mazembe wakamjumuisha kikosini. Leo tunapozungumzia kwenye eneo la midfield kwa Mazembe, ukiacha Boaz Ngalamulume ambaye anacheza kwenye dimba la juu, dimba la juu, dimba la chini, dimba la juu ni Hussein Badamasi. Sawa. Zemanga Soze Jogos, nafasi imepotea, anacheza huyo. Sasa Zemanga, Watanzania wengi wanamfahamu Zemanga, lakini Zemanga hachezi, anacheza
Mchezaji wangu Zemanga Soze na Ernest Luzolo sita. Hao wa kwangu hao nawakubali sana.
Ernest Luzolo ni fullback. Yeah. Sasa kwangu mimi naamini Badamasi ni bonge moja la namba 8 ambaye kama anapatikana kwenye timu yoyote ile hapa ni jokeli, yani umelamba jokeli. Unajua jokeli, eh? Jokeli inapiga karata nyingine nyingi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Mchezaji mwingine ambaye nimemweka pale na nimemweka Claudio Barbosa kutoka Sagrada Esperança ya Angola. Bwana
Mtu ya mpira.
Chani inachelewa.
Eh?
Chani inachelewa.
Eh.
Yes, nakupa precaution, tutakuja kuwaona hawa wachezaji wengi katika CHAN. Claudio Barbosa, dimba la chini la Esperança Sagrada, ni kiungo ambaye anafanya kazi nyingi. Anacheza katika dimba lake, ni dimba la chini, alafu ana shift anakwenda juu katika dimba la pili, kwa maana box to box. A modern day midfielder, kiungo wa kileo huyu. Ukiangalia Champions League iliyopita group stage, tafuta mechi ya Esperance de Tunis dhidi ya Esperança Sagrada. Mechi ilichezwa pale 11 Novemba, Luanda, Angola. Huyu mwanamume alikuwa kwenye dimba la chini hapa.
Ah, toa mazungumzo.
Waulize wale Esperance, waulize Esperance wale waulize.
Eh.
Alipiga spana sana, alifanya kazi kubwa sana, ndo mara ya kwanza mimi namuona. Sema huyu anacheza Angola, ile quality yenyewe ile. Lakini baadaye ligi ikawa imemalizika, wao walitolewa baada yake. Walitolewa, nimemuona kwenye kikosi cha CHAN, amejumuishwa kwenye kikosi cha CHAN. Kwa hiyo tutarajie kumuona kwenye kikosi cha Palancas Negros ya Pedro Gonçalves, head coach wao. Atakuja hapa na iko kikosi, na kikosi chenyewe pia kilienda kucheza kwa finali za COSAFA, ndio mabingwa juu Angola wa COSAFA, wamemfunga South Africa. Kwa hiyo tutarajie pia kumuona hiyo mashine dimba la chini mtamuona. Mchezaji mwingine ambaye nimeweka pale ni Helton Kayembe, center back hiyo ya Aigle,
Kitasa cha boli hicho.
inaitwa Aigle du Congo, mabingwa wa ligi kuu ya DRC. Anazima hapa chini sasa hapa.
Na kitu ambacho nimejifunza mara nyingi, mabeki ambao wanatokea, yani mabeki ambao wanatokea labda kwenye timu ambayo labda imechukua ubingwa huwa wanafanikiwa kufanya vizuri sehemu yoyote wanaoenda kutoka Kongo.
Of course. Yeah, yule ni mzuri. Material ya Henock Inonga. Anavyoonekana, naamini ile DR Congo atakwenda kupartner yeye pamoja na Ozendo mbele. Ozendo mbele beki ya kati ya Manyema Union. Wataenda kupartner hivi katika chane. Hiyo backline hiyo ninayokuambia hiyo. Hey.
Hatari.
Hiyo backline ninayokuambia hiyo. Hiyo beki ya Congo inakuja hapa.
Ah.
Hiyo Ozendo mbele anacheza na Hilton Kayembe. Watu wataenjoy sana hiyo safu ya ulinzi. Helton Kayembe ambaye ni kama kiongozi uwanjani. One of the best. Na mimi binafsi nilikuwa nafikiria kwamba huyu anaenda kuwa MVP wa ligi kuu ya DR Congo iliko cash, lakini haikutokea kuwa, ila ni one of the best defender ambaye anakuja hapa katika finali za CHAN. So wa Tanzania watamuona, Afrika itamuona akiwa katika finali za CHAN.
Ndio. Bwana, bila shaka watu watakuwa wamesikia au kile kitu ambacho umewaambia, maanake watu kulikuwa na comment nyingi sana kuhusiana nao, lakini
Yeah. Wengine wanakuambia dalali, wananiambia dalali, dalali. Ish.
mchezaji mmoja pale bwana, inasemekana ambaye huyo Ekua, inasemekana wananchi tayari wameshamnyakua, na nimemuona msemaji Ali Shabani Kamwe leo akiwa na furaha sana kwenye press, akisema kwamba wamemchinja mtu.
Yeah. Bwana, Celestine. Mashine kwa mchezaji.
Bwana, kutokea hapa kwenye transfer window tulikuwa na Gharib Mzinga kama amefafanua au ameielezea orodha ya wachezaji watano ambao amesema tuwawekee macho kuelekea kwenye michuano ya CHAN. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigade.